ULINIFUNZA NIWE MSHIRIKINA sehemu ya 20. Naam, ikiwa ni takriban mwaka mmoja na zaidi tangu ilipoishia sehemu ya 19 ya simulizi yetu nzuri iitwayo ULINIFUNZA NIWE MSHIRIKINA. Leo hii tutaendelea sehemu ya 20. Unaweza kuwa ulisahau kisa chetu kinahusu nini au ni wapi tuliishia. Ngoja nichukue dakika chache tu kukukumbusha na kukupa picha kamili ya simulizi hii, ilianzaje na iliishia wapi. Simulizi ilianza na mwanadada Rebeka, mwenyeji wa Karenga mkoani Iringa, aliyechukuliwa na kwenda kufanya kazi za ndani katika familia ya Mzee Kazoa iliyopo jijini Dar es Salaam. Baadaye familia hiyo inaamua kumpeleka Rebeka shule kusomea ufundi katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Akiwa huko pasi na kupenda anajikuta anazama katika penzi zito la Daktari Robin, mtoto wa familia aliyokuwa akiwafanyia kazi huko katika jiji la Dar es Salaam, ambaye mwanzo alikuwa akimuita kaka na alikuwa akiishi Morogoro mjini. Mapenzi yanazaa kizaazaa ni baada ya Rebeka kupata mimba ya kakake huyo. Anafukuzwa shule, ila Robin anaona isiwe tabu. Anawataarifu wazazi wake na anatangaza nia ya kumuoa Rebeka. Wazazi wake kwa kujua vyema tabia ya Rebeka walipitisha hilo pasi na kupinga. Tarehe ikapangwa na maandalizi yakaanza. Wiki mbili kabla ya harusi, Rebeka anaenda kijijini Karenga kwa ajili ya kwenda kupata baraka za bibi yake ambaye ndo aliweza kumlea baada ya mama yake kuwa alishafariki kitambo sana. Anafika salama, anakaa kwa wiki moja na kuamua kusafiri kurudi Dar ili kukamilisha ndoa iliyopangwa. Mambo yanabadilika na kuwa si mambo pale Rebeka alipopata ajali akiwa anarejea Dar na kuharibika sana miguu na kuachwa na tumaini moja tu la kupona ni endapo atakubali kukatwa miguu, la sivyo itaoza na kumpelekea kifo. Robin anapata taarifa na kufunga safari mpaka hospitali ya Mikumi aliporazwa, na zikiwa zimebaki siku tatu tu kabla ya harusi akiwa na kaka yake. Baada ya kuona hali ya Rebeka akiwa usingizini bila kujua uwepo wao mahali hapo, hali isiyokuwa na matumaini ya Rebeka kurudi katika hali yake ya kawaida. Robin na kaka yake wanashauriana kumtelekeza Rebeka hapo, na kutokana na kuwa taarifa za ajali ya Rebeka hazikutolewa kwa wanafamilia, basi Robin anaamua kutovuruga mipango yake ya ndoa na anaamua kufunga ndoa na mwanamke mwingine kwa jina la Rebeka lililokuwa kwenye kadi zilizokwisha sambazwa na siku ile ile iliyopangwa kufungwa ndoa na Rebeka. Kwa msaada, taarifa za ajali zinafika kijijini kwa kina Rebeka. Bibi na mjomba wa Rebeka wanafunga safari mpaka Mikumi kumchukua Rebeka mpaka hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Kutokana na mfumo mbovu wa huduma katika hospitali hiyo, Rebeka anakosa huduma kwa siku kadhaa na hali yake inaendelea kuwa mbaya zaidi kwa miguu kuanza kuoza. Ndipo mtu mmoja anawapa ushauri wa kuelekea Mahara anapopatikana babu anayeweza kutibu miguu hiyo bila kukatwa na akapona kabisa. Basi bila kuchelewa, Rebeka anapelekwa huko kijijini aliko babu huyo. Licha ya kukuta wagonjwa wengi, lakini huduma kwa Rebeka inaanza mara moja, na baada ya miezi kadhaa hali ya Rebeka inaanza kurudi katika hali yake ya kawaida, huku mimba yake ikiendelea kukua. Akiwa kwa babu hapo, Rebeka alikuwa ni mtu wa kulia tu kila alipokumbuka jinsi alivyotelekezwa na Robin na kuoa mwanamke mwingine kwa jina lake na kwa siku yake, na kujiapishia katika moyo wake kuwa ni lazima atalipiza kisasi kwa Robin. Naam, hapo ndipo ilipoishia sehemu ya 19, maisha ya Rebeka yakiwa yanaendelea hapo kwa babu muuguzi. Basi leo tuungane na Rebeka aendelee kutujuza ni nini kilitokea mpaka akawa mshirikina. Kumbuka tu mimi ni DON, mtunzi ni Bido Makwinya, na hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix na download Simulizi Mix app upate simulizi zetu kwa haraka zaidi. Hii ni sehemu ya 20 na twende pamoja. Mwezi ulisonga mbele huku bado Mungu akiendelea kunitetea na kunipigania bila kuliacha nyuma tumbo langu ambalo lilitimiza miezi 7. Huku kwa hamu nikisubiria miezi 9 niweze kujifungua mwanangu. Wakati wote huo akilini mwangu nilijipangia jina la kumpa mwanangu. Endapo atakuwa mvulana nilipanga kumuita Mateso, na endapo atakuwa mwanamke basi ningemuita Shida. Niliwaza hivyo kutokana na hali jinsi ilivyokuwa.
Mapenzi ya babu, bibi na watu wengine ambao walikuwa pale na tuliwakuta yalinifanya nisahau kama nipo katika mateso fulani. Hiyo ilinifanya nikajisikia vyema na kupata wakati mzuri wa kutafakari, kutafuta majibu juu ya maswali ambayo babu alikuwa amenipa kitambo kidogo. Nilitafakari sana swala la mimi kulia kila wakati kwa kukumbuka maumivu yangu na ukatili wa Robin dhidi yangu. Nilijiuliza ni nani ambaye atanisaidia kuhisi kile nilichokuwa nikikihisi na kuniumiza. Huyo Robin ambaye nilikuwa nikimfanya kama kichwa cha habari, je, yeye naye anaumia hivyo hivyo? Na kwa nini niumie peke yangu? Na lini nitanyamaza na kuyafuta machozi? Nilijiuliza mwenyewe kiasi cha kujipa majibu, na majibu hayo yalinifanya nijione mjinga sana, japo ukweli ni kwamba niliumia sana na hali hiyo. Japo nikajipa jibu kwamba natakiwa nisilie tena na hakuna wa kunifuta machozi na mwenye kuikausha bahari ya machozi isipokuwa mimi mwenyewe. Baada ya kujibu hilo, nilijikuta nikipata nguvu za kutamani kwenda kwa babu nimpe jibu, ila nilikumbuka kuna swali jingine ambalo natakiwa kulijibu pia. Babu alitaka kujua ni lini ningeacha vitu vingine vipite ili kukaribisha vingine. Swali hili lilikuwa gumu kwangu pia. Sikuelewa kwa wazi anamaanisha vitu kama vipi. Lakini baadaye nikajipa jibu, huenda alimaanisha ni lini ningesahau maumivu na kufanya faraja ije. Ningeweza kuyasahau vipi wakati alinifanyia bado najua anaishi, anavuta pumzi ya Mungu na huenda ameshasahau kama nipo? Kwa kweli hapa sikuwa na jibu zaidi ya kuwaza kuhakikisha Robin anapotea juu ya uso wa dunia hii tena kwa mikono yangu mwenyewe. Ndipo nitakapoacha mengine yapite na kukaribisha mengine, na ndivyo nitayafanya maisha yangu yawe ya furaha na si vinginevyo. Baada ya kujipa majibu na kuyajaza kifuani, nilijikongoja hadi kwenye mtungi wa maji na kupiga vikombe viwili vya maji na kuvuta pumzi kubwa, na nilishika magongo yangu na kutoka nje. Nikazunguka kumtafuta babu katika vibanda vyote, sikufanikiwa kumuona. Mara kwa mbali nilimuona akielekea nyumbani kutoka huko porini. Nilimwangalia babu huku akizidi kujiongea taratibu, huku akipiga mdaa mdomoni mwake na kutema mate huku akiyatupia pembeni tena bila kuyafukia. Babu, huogopi wewe? Mbona ufukie mate hayo? Nilimwambia babu huku nikipiga hatua moja mbele. Ah, bwana we. Nitafukia mara ngapi na babu yako nishazeeka sasa? Kila wakati natema tema tu. Unajua nini babu? Niliongea hivyo huku nikisubiria mwitikio wake. Sema mama. Ukitema mate ni vyema kuyafukia, maana huenda mate yako yakawa na bakteria. Sasa ukiacha wazi huenda wale bakteria wakasafiri kwa hewa na kuwaingia wengine. Hivyo utasababisha wapate maradhi pia. Na pia hata ukimwona mtu ametema mate, mwambie afukie ili usiyapate madhara yake. Umenielewa babu? Nilicheka baada ya kumaliza kumuelezea. Swadakta, umeongea jambo moja muhimu sana na lenye ukweli na faida kwangu. Kumbe wewe unaongea eh? Alisema babu huku akitema mate tena, na nilimshuhudia akifukia mate kwa kutumia mguu wake wa kulia. Nilifurahi baada ya kumwona babu akiwa mwelewa, na hapo nikajiona kumbe huenda nami nikawa na thamani kubwa katika maisha ya wenzangu, hasa pale ninapoweza kuwaelewesha jambo na likafanywa bila kuleta madhara. Nadhani babu naye alijua kitu fulani, maana alitabasamu huku akiniangalia na alinipa dole kuashiria poa. Babu alinipita pale niliposimama na akaelekea na safari yake. Niliduaa kidogo ila nikageuka na kumuita. Babu, hujua nilikuwa nataka kuongea na wewe? Kumbe basi nisubiri hapo, kuna mgonjwa hivi nataka nikamshughulikie mara moja. Na wewe nisubiri pale kwenye ule mwarobaini pale. Nilijibembeleza hadi kwenye mti na niliketi chini yake nikimsubiri babu kwa hamu, na nikiwa nimeshaandaa majibu yangu ya kazi ambayo alinipa babu. Nikiwa nimekaa hapo, mara bibi alikuja na yeye alikaa chini akisuka mkeka. Tuliongea mawili matatu huku akili yangu bado ikiwa kwa babu. Ila nikajikuta nataka kujua kitu kutoka kwa bibi. Bibi, kwani wewe umeshamsimulia babu matatizo yangu? Nilihitaji kupata majibu ili nijue kumbe maneno ya babu kaniambia kwa sababu anajua kitu fulani kutoka kwangu au la. Kabla bibi hajatanua mdomo wake na kusema jambo, mara babu alikuja na ikabidi nisitishe kuendelea kumuuliza bibi. Babu alikuja na alikaa karibu na mimi huku macho yetu yakiwa uelekeo wa sehemu alipoketi bibi. Kimya kidogo kikatawala na mara babu alijikooza kidogo. Alimeza mate kisha akamwambia bibi akatwange dawa. Bibi alinyanyuka na kuchukua vitu vyake na kuondoka huku akituacha na babu. Nimemtoa bibi kwa makusudi kabisa.
Ingawa ni kweli anatakiwa kaponde dawa, ila ili nikusikilize na nisikie hilo jambo ambalo umeniitia. Aliongea babu huku akiukunja vyema msuli wake. Nimekuita ili nijibu maswali yako yale. Niliongea kwa unyenyekevu. Ya, karibu, nipo tayari kusikiliza. Haikuwa jambo rahisi kuongea, ila nilijikaza na kumpa jibu moja babu. Nadhani naweza kujijengea furaha na kuikausha bahari ya machozi machoni mwangu na kuacha vitu vingine vipite endapo nitalipiza kisasi kwa Robin na kuangamiza maisha yake na si vinginevyo. Nilijibu majibu hayo huku nikimwangalia babu usoni, na alikuwa akitikisa kichwa kuashiria kile ambacho nilikuwa nikikitoa katika mdomo wangu ndicho ambacho alitegemea kukisikia. Kitendo cha babu kutikisa kichwa kikanifanya nijione ni mwingi mwenye akili kwa uwezo wa kujibu ipasavyo. Umemaliza mama eh? Aliniuliza babu. Ndiyo babu. Kusema ukweli hiyo ni njia pekee kwangu, na hata kama ingekuwa mwingine asingeweza kuyavumilia hayo. Au nakosea babu? Upo sahihi kabisa Rebecca. Siwezi sema kwa umekosea, kwa maana wewe ni maamuzi yako wewe na umeamini, ila utafanyaje ili uweze kulipiza kisasi? Swali hilo lilikuwa gumu kidogo, kwa maana sikujua nitafanyaje nihakikishe nalipiza kisasi kwa Robin. Nilikaa kimya kwa muda kidogo, kisha nikajibu. Nitamfuata na nitamtilia hata sumu katika chakula chake, au nitamchoma hata na kisu ili apate maumivu kabla ya kufa. Kumbe ni rahisi hivyo. Unaweza pia, ila unaweza kujikuta ukishindwa pia, kwa sababu inategemea kwa wakati huo upo katika hali gani na una matamanio gani na kile kitu. Ila nikwambie kitu mama, nilikaa vyema kusubiri kitu gani alitaka kuniambia. Huenda alitaka kunifundisha kitu cha kufanya. Na kusikiliza babu. Siku zote kuna msemo usemao, ukitaka kulipiza kisasi, chimba makaburi mawili. Kivipi babu? Mbona sijaelewa msemo? Nilikodoa macho na kuyatega masikio ili nisikilize maelezo ya ule msemo ambao uliniingia, japo sikujua alikuwa akimaanisha nini. Unajua Rebecca, kila mtu ana mawazo yake, na wakati wewe ukiwaza hili na mwingine anawaza lile. Pindi wewe wawaza kumwangamiza bwana wako, ndio hivyo hivyo mwingine anavyokuwazia, huenda akawa ni yeye au mwingine. Sio hivyo tu. Kwa kilichotokea kwako, huenda ndugu zake wakajua fika kuwa ndugu yao kafanya vibaya, na huenda kuna mtu atamlipa kwa alichokifanya, ila jua fika kuwa macho yao yote ni kwako na ndiye wanadhani utakuwa mlipizaji kisasi wa awali. Kwa hiyo huenda na wao wameshajiandaa kupambana na hali kama hiyo. Kitendo cha wao kujiandaa kujibu mashambulizi ni sawa na vita ya moto, kwa maana afe mkwezi afe mjenzi, na ndiyo maana halisi ya huo msemo. Lakini pia ukiwa unaweza kufanya kisasi daima huwezi kuwa na amani, na pindi utakapofanya kisasi ndipo utazidi kuikosa amani zaidi, kwa maana nafsi ya yule uliyemtendea kwa makusudi itakusuta na kukutesa, mjukuu wangu. Sasa babu, dawa ya moto si ni moto, na mtoto wa nyoka si ni nyoka? Nilidakia kabla babu hajamaliza kuongea, ila naye akanikatisha. Hebu tulia unisikilize Rebecca. Hayo ni maneno tu ambayo watu huyatumia kujifariji pindi wanapokuwa na matatizo, ila ukiangalia ukweli wake hayaendani kabisa na matendo yake. Na ndio maana binadamu akaombewa maneno matatu: asante, pole na samahani. Haya yote hutumika kutatua matatizo ya mtu na ukajikuta unakuwa na amani katika maisha yako. Hivi kwa mfano wewe hapo sasa hivi ukaamua kunyosha mikono yako juu na kusema asante kwa kila kitu ambacho bwana wako amekufanyia, utaharibikiwa nini? Ni kitu gani utapoteza kuliko kulia na kuwaza kulipiza kisasi? Babu aliongea sana tena taratibu iso jazba, na nikajikuta maneno yake yanaponya majeraha yangu kwa jinsi ambavyo alikuwa akiniambia. Nilijiona mjinga sana kuishi na kisasi moyoni mwangu, kisasi chenye kutesa zaidi kabla ya kuponya moyo wangu. Na ajabu iliyo kubwa, sikuweza kutoa chozi na nilibaki nikitubu moyoni kuwa Mungu anisamee, na nikashukuru kwa kila kitu. Babu aliniambia mengi sana, ikiwepo na kusimama kama mwanamke shupavu na mwenye kujiamini, kwamba nina uwezo wa kufanya mambo yangu na kuyajenga maisha yangu bila kumtegemea mwanaume. Nilimshukuru sana babu na nashukuru alinielewa, maana maneno yake nilipata kujifunza kuwa dawa ya moto ni maji, na kushukuru Mungu kwa kila kitu kimtokeacho mwanadamu, maana Mungu ndiye mpangaji. Na huenda hakupanga mimi kuolewa na Robin, na ndio maana yalitokea yale yaliyotokea. Baada ya mazungumzo hayo, Kilipita kimya kidogo na mara nikahisi kama haja ndogo ikinishika. Nilinyanyuka na kumwacha babu bado akiwa kitako. Nikiwa napiga hatua moja mbele, mara babu aliniita. Mama, be, nilijigeuza na kumsikiliza babu ambaye mara nyingi alipenda kuniita bibi au mama. Maneno ambayo alinifanya nijisikie faraja japo hakujuaga tu. Hivi toka umefika hapa ushawahi kumwona bibi yako ambaye ni mke wangu mimi japo mara moja? Ilikuwa ni swali ambalo liligusa moyo wangu, kwa maana ukiangalia kweli sikuwahi kumwona mwanamke wake au mke wake hata siku moja. Na hadi hapo nikiwa nimeshatimiza miezi 4. Hapana babu, sijawahi kamwe. Basi right, kama ningeamua kufanya kisasi nadhani hata hapa usingepata kushuhudia uwepo wangu. Ila niliogopa ule msemo usemao ukitaka kulipiza kisasi andaa makaburi mawili. Babu, kwa nini kilitokea kati yenu? Na je, bibi yuko wapi hadi sasa hivi? Na vipi kuhusu watoto wenu, wako wapi? Nijikuta nikiuliza maswali mfululizo huku nikibana miguu yangu maana mkojo ulinibana, na huku nikihitaji nisikie majibu kutoka kwa babu. Nenda kajisaidie. Kuhusu haya nitafuta siku nyingine nikwambie. Ila hadi pale utakaponiambia kuwa kamwe hutofikiria tena kulipiza baya kwa baya kwa kila mtu ambaye atakutendea baya, si kwenye mahusiano tu bali hata kwenye kila kitu. Nilishindwa kumjibu babu na nilikaza mwendo kuelekea mariwatoni. Nilimwacha babu akitabasamu na kutema mate na kuyafukia. Baada ya kurudi sikumkuta babu, hivyo nilihisi upweke kukaa peke yangu. Hivyo niliongoza chumbani kwangu na kujisomea majarida ya Fema ambayo niliyakuta mle mle ndani. Siku ilipita salama, kila mtu akatimiza majukumu yake. Hatimaye jioni iliingia, tulipata chakula cha jioni. Baada ya hapo kila mtu aliingia kibandani kwake kujipumzisha. Yakiwa yamepita masaa mawili toka nijiegeshe kitandani, mara nikaanza kusikia maumivu ya nyonga na nilijawa na kichefuchefu cha ajabu. Nilijitahidi kumeza mate, lakini kila wakati nilikuwa nikipotezea hali ile, lakini haikuwezekana. Nikanyanyuka na kukaa kitako huku nikiwa nimeshika kiuno. Wakati huo nashikilia kiuno, nalo tumbo lilifuatia tena likiwa likiuma sana na maumivu ambayo sikupataga kuyasikia wala kuyaona. Nilinyonga nyonga na kujipigapiga huku nikilala na kuamka kitandani bila kumwamsha bibi. Nusu saa baadaye tumbo lilitulia, kiuno bado. Nikaona uweni sasa na niliamua kujilaza tena. Bado bibi akiwa anakoroma, mara tena tumbo lilianza tena kwa kasi zaidi, na kama ni hesabu basi yalikuwa ni maumivu zaidi ya awali. Haya nilishindwa kuyavumilia na nikajikuta nikimwamsha bibi. Bibi alikuja kuniangalia na aliamua kutoka kwenda kumwamsha babu. Toka pale ambapo sisi tulikuwa tukilala na ambako babu alikuwa akilala ni hatua kidogo. Kitendo cha bibi kutoka, nilianza kutapika mfululizo hata nikajikuta nikiishiwa na nguvu, na pale chini matapishi yakawa yametapakaa eneo lote la kitanda na chini ya kitanda pia. Mara bibi na babu na watu wengine, haikuwa rahisi kujua idadi yao maana hata nguvu ya kutizama ilianza kupotea. Walinyanyua na kunitoa nje huku bibi akipangapanga nguo katika begi yangu ndogo. Nilipelekwa katika mti wa nje na mara walikuja watu wamebeba tenga wakiwa na baiskeli. Huwezi amini, walinyanyua na kunitia ndani ya tenga huku nikishuhudia wengine wakinikokota, hali ya kuwa nikiendelea kutapika na wengine wakifuatia kwa nyuma. Japo nilikuwa katika mazingira hayo, sikuwa na uwezo wa kufurukuta wala kukataa kutiwa kwenye tenga mfano wa mbuzi. Nilichokuwa nikiugulia kwa wakati ule ilikuwa ni maumivu ya tumbo, mgongo na sehemu za siri. Bado tukiwa tunaendelea na safari, nilijihisi haja ndogo tena. Nilimwambia bibi kwa shida huku maumivu bado yakikaza, na aliomba wengine wasimamishe basikeli. Babu akawataka wakina baba wasogee pembeni. Mara baada ya kumaliza kunishusha, wakanilaza chini. Walibaki wakina mama pekee. Walinielekeza jinsi ya kulala na kusema kama ni kukojoa basi nikojoe hapo hapo. Wakati huo pia bibi na wenzake wakiwa wapo pembeni yangu, na mama mmoja ambaye nilisikia bibi akimuita mkunga alichumaa mbele yangu. Hapo ndipo nikaja kujiongeza na kujua ni kitu gani kilikuwa kikiendelea. Maumivu yakazidi kuja kwa kasi na huku nikianza kuishiwa na nguvu, na kwa mbali niliweza kusikia sauti zikiniambia, "Sukuma. Jitahidi, jitahidi usukume, utamuua mtoto wewe, sukuma." Lakini wakati wao wakisema maneno hayo ndivyo nguvu zilivyozidi kuniisha na kujikuta nakosa njia ya kufanya.
Mara nilishtukia kofi kali nikipiga kwenye mapaja, na kwa mwanga hafifu nilijua kofi lile lilitoka kwa bibi, huku akisema, "Ole wako mtoto afe. Wewe kinachokushinda kusukuma ni nini? Mtoto mwenyewe hana baba na unataka umkose na yeye, si ndio?" I say, asikwambie mtu. Ni bora mtu akupige kuliko maneno ambayo bibi aliweza kuniambia. Yalinitia hasira na uchungu sana. Hata nikajihisi napata nguvu ghafla. Na nilishika titi langu la upande wa kulia na kulibinya kwa nguvu huku nikisukuma. Nilifikiria ni kwa nini bibi aniambie maneno ya ajabu kama yale na kunipiga juu. Nilimkosea kitu gani? Na kwa nini nikumbushe kuhusu Robin? Nilipiga moyo konde na kutumia pumzi yangu ya mwisho na kusukuma kwa nguvu. Jamani we! Kauli ya kwanza kuisikia baada ya kumaliza kusukuma, na nilishuhudia kitu kikichomoka na kunipa uweni ya pumzi, ila maumivu niliyoyapata mara baada ya kumaliza kujifungua siwezi sema. Nikiwa bado nashughulikiwa na mkunga wa jadi, na mara nilisikia sauti ambayo sikuielewa na ikanifanya nisielewe. Mbona halii na wala hapumui? Aliuliza dada mmoja huku kwa mbali nikitambua taswira yake. Kitendo cha kusikia vile niliishiwa nguvu na sikujua ambacho kilikuwa kikiendelea. Nikatulia tuli. Nilikuja kushtuliwa baada ya pina za masikio yangu kupokelewa na sauti iliyotoka kwa nguvu ikilia. Ilikuwa ni sauti ya kichanga. Nikafumba macho yangu kuweza kupata angalau ujuzi wa kugundua eneo gani nililopo. Macho yangu yaliyokuwa yakitazama kwa uono hafifu yaliweza kugundua nipo chumbani na akina mama wawili, huku mmoja akiwa amekikamatia kichanga mkononi mwake kilichokuwa kikitoa ukunga wa kilio. Niliachia mshangao nikiugandisha uso wangu uliokosa nuru kwa kufunikwa na machozi yaliyokwisha kauka upande ule waliopo akina mama wale. Kadri nilivyokuwa nikizidi kuwatazama ndivyo macho yangu yalivyoanza kuwatambua akina mama wale kwa kuwaona vyema. Niliachia tabasamu pana baada ya kuwagundua akina mama wale. Alikuwa ni bibi yangu pamoja na yule bibi mwingine niliyemtambua kama mkunga. Migongo yao walinielekezea mimi huku akiendelea kumning'iniza kichanga yule, ambapo mbali na kuwa alikuwa akilia lakini hawakumwachia. Roho iliniuma mno kwa jinsi kichanga kile kilivyokuwa kikilia. Nami nikahisi machozi yakinitoka kutiririka kwenye mashavu yangu na kudondokea kwenye kitanda cha kamba nilicholalia. Bibi, niliita kwa sauti ya chini huku nikisita kidogo. Bibi akageuka. Ni wazi kuita kule japo kulikuwa kwa sauti ndogo alisikia. Bibi akaachia tabasamu. Wow, bibi yangu huyo. Umesharejewa na fahamu? Bibi akazungumza akiachia kicheko cha furaha sambamba na kunisogelea. Yule mkunga naye aligeuza uso wake akitabasamu. Hakukawia kunitazama kule, akaurejesha uso wake kwenye mikono yake ambayo alikuwa ameshikilia mtoto. Bibi akanifikia. Akaketi kwenye tengeru la kitanda karibu yangu. Pole bibi, eh? Akinizungumzisha akinitazama usoni huku akiwa mwenye tabasamu pana usoni mwake. Asante bibi. Bibi yule ndiye mwanangu? Nilihoji huku nikinyanyua kichwa changu kutazama kule aliposimama yule mkunga akiwa na kichanga mkononi mwake. Bibi akaachia tabasamu huku na yeye akitazamisha uso wake kule nilikokuwa nikitazama mimi. Akaurejesha kwangu. Akatikisa kichwa kuonesha ishara ya neno ndiyo. Mpenzi msikilizaji, huwezi amini hali niliyokutana nayo baada ya jibu hilo. Ilikuwa ni hali ambayo sipati namna ya kuelezea kwake, lakini kiukweli nilijihisi mtu fulani ambaye namiliki dunia hii. Nilijihisi namiliki dunia hii na vyote vilivyomo ndani yake. Kwa muda nilisahau maumivu niliyokuwa nikiyapitia. Ni jinsia gani? Nijikuta nikiachia swali hilo huku nikiwa mwenye shauku mno ya kusikia jibu lake. Hata bibi hakupata tabu ya kunielezea jinsia ya mtoto huyo, kwani yule mkunga aliweza kulipokea vyema swali lile nililomwachia bibi. Akamgeuzia yule mtoto nilipo mimi upande wake wa jinsia. Oh, shida wangu. Niliachia tabasamu nikitamka jina nililoliwekea nazili kumuita mwanangu baada ya kugundua ni wa kike. Nilinyanyua mikono yangu juu na kutengeneza design ya ombaye dua. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumshukuru muumba wangu. Hakika kuna mengi mno amenifanyia kiasi kwamba nisipomshukuru basi naweza nikasema ni jeuli ama kiburi. Pamoja na misukosuko yote niliyoipitia huko nyuma, lakini bado akaendelea kukitunza kiumbe kilichopo tumboni mwangu na kufikia hatua ya kuzaliwa mzima. Kwa nini nisimshukuru Mungu? Asante, asante Baba, asante.
Hakika upendo wako na mkono wako nauona katika maisha yangu. Hakika wewe ni Baba. Asante Yesu wa Nazareth. Yalifuatia maneno hayo baada ya kunyanyua kule mikono yangu. Bibi alibaki akiwa mwenye tabasamu tu usoni mwake huku akinitazama kwa huruma sana. Mara kilipita kimya cha ghafla kilichonishtua mno. Zile kelele zilizokuwa zikitolewa na mwanangu zikakata. Vipi bibi? Mbona mtoto halii? Nilihoji swali hilo huku nikimtazama bibi aliye karibu yangu. Bibi akageuza uso wake kutazama kule alipomkunga. Nikanyanyua kichwa changu ili uso wangu uweze kutazama kule alipomkunga yule baada ya kutopata jibu lolote kutokea kwa bibi. Viwiko vya mikono yangu ndivyo vilivyonipa egemeo kitandani hapo ili niweze kuendelea na utamu wa mkao ule na kuweza kutazama yaliyoendelea. Nilimuona bibi yule mkunga akiwa ameketi kwa kukalia ndoo ya maji yenye mfuniko huku mtoto akiwa mapajani mwake akimnyosha nyosha viungo. Mwanao alivyokuwa akilia nilikuona ukipata taabu hapo. Na sasa kanyamaza unapata taabu. Vipi tukueleweje? Mkunga yule akazungumza kiutani huku akimfanya bibi yangu aliyeketi karibu yangu kuangua kicheko. Basi nami nikajikuta nikicheka. Basi mkunga baada ya kumaliza zoezi lake lile akanipatia mwanangu. Machozi ya furaha yakanidondoka pindi nimemshika mwanangu aliyekuwa ameyafumba macho yake huku akichezesha midomo yake. Nilibaki nikitabasamu tu pasipo kuzungumza lolote. Siku zilizidi kusonga, hali yangu ikazidi kuimarika, halikadhalika Shida wangu naye alizidi kuendelea kuimarika kiafya. Kwa kweli ujio wa mtoto huyu kulifungua mtazamo mpya katika akili yangu. Hata ile fikra ya kulipiza kisasi ilianza kuyeyuka taratibu. Sikatai kuwa maneno yale ya babu yalifanya mabadiliko makubwa katika fikra zangu za kisasi, lakini ujio wa Shida ulijazia kwa kiasi kikubwa kuondoa fikra zangu zile. Babu aliendelea kunipa matibabu huku maneno yenye faraja na yenye hekima yakiendelea kukipamba kinywa chake. Maisha yaliendelea kusonga mbele huku taratibu nikianza kuyatupa magongo na kuanza kuchumbagia pasipo magongo hayo. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Jumapili, muda mchache baada ya bibi pamoja na yule babu aliyekuwa akinihudumia kuelekea kwenye ibada. Kulitokea na ujio wa mtu ambaye ni mgeni. Hakuwepo katika kundi la watu waliokuwa wakipata tiba nyumbani pale wala kuwahi kumuona awali. Nikiwa nimeketi chini ya mti wa mwarobaini nikimnyonyesha binti yangu, mgeni yule alinifikia baada ya kuzungumza na wagonjwa wachache waliopo eneo hilo na kumuonesha upande wangu. Habari yako dada? Akanisalimia huku akipangusa kwa kiganja cha mkono wake kwenye kipande cha gogo kilichobaki baada ya kukaliwa na mimi upande mwingine. Salama, karibu. Nilitikia huku nikimtazama kwa umakini tayari kwa kulipokea lile alilokuja nalo. Asante. Alizungumza akiufungua upande wa kanga aliyojifunga mwilini mwake kisha kurudishia tena mwilini mwake akaufunga. Aliketi huku akiachia kimlio fulani hivi cha kuonesha uchovu huku akishusha pumzi za uchovu. Ukimya ukatawala huku akijiweka sawa. Nilibaki nikimtazama kwa umakini nikisubiri kusikia kuhusu ujio wake. Huku mbali nako, alizungumza akimalizia na fonyo. Nilijikuta nikitabasamu tu pasipo kuzungumza lolote. Babu Mwitende yupo wapi? Akanipachika swali hilo. Babu Mwitende ndo nani? Huyu anayehudumia hapa. Akajibu huku akinitazama kwa umakini upande wa miguu yangu iliyopo wazi. Je, huyu mgeni ni nani? Na inaonekana anamfahamu Rebeka. Amekuja kufanya nini? Nini kilichomfanya Rebeka aishie kuwa mshirikina? Nani alimfunza ushirikina? Kwa nini alikuwa mshirikina? Mimi ni DON na hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka ni utunzi mzuri wa Bido Makunya. Tukutane katika sehemu ya 21 kuweza kujua nini kiliendelea. Usisahau kudownload Simulizi Mix app kwa sababu huko utaweza kupata simulizi kwa haraka zaidi, lakini subscribe na endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi nawe tena katika sehemu ya 21 ulinifunza niwe mshirikina.